Baada ya mgogoro ambao umedumu kwa muda takriban miezi 6 kati ya klabu ya Yanga na mchezaji Feisal Salum, sasa siku ya leo rasmi klabu hiyo imetangaza kwamba imemuuza mchezaji huyo kwenda Azam FC. Yanga wamethibitisha hilo kupitia taarifa kwa umma ambayo wameitoa kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumuhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam. Mchezaji Feisal Salum ameuza kwenda Azam FC kwa dau ambalo halijawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Yanga, ambapo anasema kuwa wamekubali kumuuza mchezaji Feisal Salum kwenda Azam FC, ambayo ilikuwa inaelezwa tangia awali kwamba ndio klabu ambayo ilikuwa inamhitaji Feisal Salum, na taarifa zilizokuwa chini chini pia walikuwa wanasema kile ambacho alikuwa akifanya Feisal Salum kilikuwa kinatokana na Azam FC kupeleka ofa yake kwake ambayo ilikuwa ni kubwa, na ndio maana Feisal akachukua uamuzi pia hata wa kuamua kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa siku ya leo. Lakini pia kwenye swala zima la dau ambalo amesema kuwa halijawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, tetesi zinaeleza kuwa Feisal ameuzwa kwenda Azam FC kwa shilingi milioni 270, ambapo kwa awamu ya kwanza watalipa milioni 150, kisha awamu ya pili pia watatoa shilingi milioni 120 ambayo itakuwa imekamilika milioni 270 ambayo ndio dau ambalo wamekubaliana. Uamuzi huo unakuja siku chache tangia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan auagize uongozi wa klabu ya Yanga kumalizana na mchezaji huyo Feisal Salum ambaye wamedumu naye kwa muda mrefu sana katika mgogoro ambao ni takriban miezi 6, ambapo kesi ilikuwa inaenda TFF inarudi, inaenda TFF inarudi. Anaonekana bado Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini yeye mchezaji hakuwa tayari kurejea Young Africans, na ndio maana labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania, lakini pia kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Feisal Salum, wakachukua uamuzi wa kulimaliza hili jambo, akaamua kuelekeza Yanga waweze kulimaliza hili jambo mapema, na alisema kuwa pale ni nyumbani Ikulu, kwa hiyo chochote kile ambacho kitashindikana basi watarejea pale naye atawasaidia kulimaliza. Lakini kwa hichi ambacho kimetokea, nadhani Rais Samia Suluhu Hassan ameshapokea taarifa hii na mambo yamekuwa bulbul, mambo yamekuwa bie. Wewe umepokeaje taarifa hii kwa umma ambayo Feisal Salum anakwenda Azam FC? Unadhani Feisal atakuwa ndo muda wake rasmi labda wa kung'aa zaidi, pengine zaidi alivyokuwa Yanga? Dondosha comment yako, alafu usisahau kusubscribe na kutana on post notification kwa taarifa zaidi za kimichezo, burudani, kila saa, kila dakika takusogezea hapa.